Statistics za Boyel wapi na wapi, au yule kuwa uwekee statistics zake na nani na General Soa, mbingu na ardhi, mechi 13 goli 13, si umeelewa? Kila mechi manake anaingia kambani. Yaani mchezaji dirisha dogo anamkaribia mfungaji bora. Yaani kaja dirisha dogo lakini anamkaribia mfungaji bora. Sio mchezaji wa mchezo mchezo.
Kwa hiyo leo hii wewe unataka kusema ukipewa Clement Mzize na Soa unaondoka na
Naondoka na Soa. Clement Mzize bado mdogo, kuna kitu anatakiwa ajifunze kwa Soa. Soa sio mchezaji wa mchezo mchezo, yule ni Drogba. Yaani Soa ana uwezo wa kukaa na mabeki zaidi ya wawili na akafanya kitu.
Eh?
Si umeelewa? Yaani ana uwezo wa kukaa na mabeki zaidi ya wawili na akafanya kitu.
Soa.
Kwanza ni mrefu, ana nguvu, yani kila kitu footwork yake iko vizuri, running with a ball yuko vizuri, running without a ball yuko vizuri. Yani each and everything full package as a striker. Si umeelewa? Mzize yeye ana uwezo wa kutokea pembeni, kushoto, kulia. Yaani sio typical number 9. Bado hajafikia huko, lakini Soa ni typical number 9. Yaani ile ni namba 9 ndio zinazotafutwa sasa hivi duniani. Ni chache.
Unazungumzia uasilia wa namba 9.
Uasilia wa namba 9.
Dube je?
Ah, Dube bado, Dube naye ni wale wale. Dube ni kama ukimwangalia sana kama ni second striker. Yaani Dube akicheza namba 10 ndo anakuwa mzuri zaidi kuliko ukimsimamisha pale kwenye nini? Kwenye box. Si umeelewa? Yaani Dube kwa mfano kama tungekuwa na sisi unalisimamisha ile Soa afu Dube anakaa nyuma ya Soa. Dube ni mzuri sana hata akiwa Azam. Alikuwa anacheza namba 9 Azam. Ni shida za Yanga tu na uelevu wao. Lakini Dube alikuwa anacheza juu, alikuwa anacheza nyuma ya nani? Nyuma ya Idris Mbombo. Mbombo namba 9, Dube anacheza namba 10. Anafunga magoli mengi na anatoa assist nyingi. Si umeelewa?
Umemuona Dombi anayekuwa?
Nani?
Dombi anayekuwa namba 8 yao. Namba 10 yao
Mliso Aziz Ki.
mrithi wa Aziz Ki.
Mlisi wa Aziz Ki. Shughuli ipo yani kumpata mlisi wa Aziz
Anajua mahali.
Ana mishuti huyu.
Ki ni ngumu. Umeelewa eh? Kumpata mlisi wa Aziz Ki ni ngumu. Aziz Ki ni mchezaji wa aina tofauti. Si umeelewa? Dombi angekuwa mchezaji wala asingekuja kutia maguu. Si umeelewa? Mimi ndo nakwambia hivi.
Eh?
Ndo nakwambia hivi.
Unasema
Tutakuja kukimbiana msimu huu. Yaani Yanga walitakiwa wasihangaike na kule mbele. Yanga walikuwa wanatakiwa wahangaike hapa mbadala wa Aucho kwanza nani? Si umeelewa?
si huyo mwamba amekuja Musa Balakanti.
Musa Bala Conte, sio Kante, Conte.
Musa Balakonti.
Kante unamtaja mchezaji wa timu namba 5 barani Afrika, usiwape chati. Yule anaitwa Musa Bala Conte.
Timu namba 2 kipo.
Umeelewa eh? Hawezi kuziba pengo la nani? Pengo la Khalid Aucho hata mara moja. Na ukitaka kuangalia angalia statistics zake. Manake mimi nimetoa statistics za ufungaji wakakataa. Wakasema oh, namba 6 sio mfungaji. Namba 9 sio, namba 6 sio mfungaji. Yule nani kama Mohamed Kamara wa Berkane ana goli ngapi? Mpaka Kagoma ana assist. Kagoma alitoa assist kati ya Simba na SS Sfaxien hapa. Alompa Kibu Denis goli la pili lile. Sasa huyu mchezaji wao mechi ya 55 misimu mitatu, no goal no assist. Haya turudi kwenye uzuia, acha huko asema sio mfungaji sio mtu assist. Yeye ni mzuiaji, ni kiungo mkabaji sawa. Turudi kwenye ukabaji. Timu yake aliyotoka akiwa yeye ndo namba 6 ndo CEO wa timu. Umeelewa eh? Ndio iloruhusu magoli mengi kuliko timu yoyote barani Afrika.
Hizo data.
Si umeelewa? SS Sfaxien ndio timu iliyoruhusu magoli mengi, magoli 17 imeruhusu katika mashindano ya shirikisho. Mpaka kule klabu bingwa ukienda hakuna timu iliyoruhusu magoli mengi zaidi ya SS Sfaxien. Hapo alikutana na Simba, tukawapiga nje ndani. Si umeelewa? Sasa huyu kiungo mzuiaji anazuia nini? Mawe au upepo?
Ila Young Africans wanamuona ni kiungo mzuri akija kusaidiana na watu.
Kwa level yao ni kiungo mzuri kwa sababu hata target yao ukiangalia ni makundi. Sisi target yetu ni nusu finali kuelekea nini? Kuelekea finali mashindano ya klabu bingwa na kulitafuta nini? Kombe la Afrika. Kwa hiyo target zinatofautiana. Kwa hiyo aina ya wachezaji wanaosajili watamsaidia katika kuwafikisha nini? Kuwafikisha makundi. Na msimu huu wakifanya masiala hata makundi wanaweza wasikanyage.
Msimu
Wanaweza wasikanyage makundi.
Yanga hii.
Yaani akipewa timu zinazoeleweka, zinazocheza home and away, Yanga anaweza stoboe.
Kwani Simba huwa anapewaga timu ambazo hazieleweki?
Simba anapewa timu zinazoeleweka.
Kwa nini Yanga sasa apewe timu ambazo hazieleweki?
Yanga mara nyingi anaendaga Sudani. Sudani, Djibouti ndio sehemu zake.
Anajipangia.
Ya zile timu ambazo hazina kwao. Yaani mechi zote zinachezekea hapa Dar es Salaam.
Lakini
Lakini msimu huu kama atapewa timu ambazo zina home and away, yani kwamba njoo kwetu Tuje nyumbani kwako. Yanga mwaka huu anaweza asitoboe.
Lakini sinapangiwa vile vile na CAF.
Yanga hii hapa kome.
Na?
Si wao wanapangiwa na CAF.
Kwa hiyo wao ndo wana bahati. Inawezekana ikawa bahati yao. Msimu wa kwanza ule wanaingia makundi, walipelekwa wapi? Walipelekwa Sudani. Si ndio? Mechi zote mbili wameenda Sudani. Sio? Msimu uliofuata walipelekwa Djibouti, wakapelekwa wapi? Wakapelekwa na Ethiopia. Sasa msimu huu mimi naomba CAF wamfanyie kama Simba vile. Unatoka kwa kina Chikwende Zimbabwe, au unatoka Nigeria unaelekea Zimbabwe.
Wampe mtelezo. Wampe mtelezo.
Umeelewa? Au unatoka Eswatini ule msimu wa 18 19. Tunatoka Eswatini tunaelekea wapi? Zambia kwa Nkana Red Devils. Si umeelewa?
Wewe unaamini Yanga akienda huko atoboi?
Atoboi. Yaani atoboi na drone kesho kutwa, afu wao wanaanzia preliminary stage. Simba sisi tunasubiria wadogo zetu waanze kucheza, si wakubwa.
Mnaona mnafika nchi ya ahadi.
Sisi msimu hadi lazima kwa kikosi nilichokuwa nacho. Yaani Kapombe huku Diao. Si umeelewa? Katikati pale una Abdulrazak Hamza juu yake, unamchezesha mtu mmoja anaitwa Rushin Dirok au Rock. Umeelewa? Juu Kagoma. Umeiona Kagoma kwanza timu ya taifa ile? Hujamwangalia Kagoma alichokifanya?
Nani?
Watu wa Yanga wenyewe wanatoka uwanjani wanaojua wanakuambia kweli ndio maana tulikuwa tunamhitaji Kagoma. Au kuonyesha hiyo clip muione.
Kuna watu wanalia kumbe.
Watu wa Yanga wanakuambia kweli Kagoma mtu.
Wengine wamelia Shabalala.
Umeelewa? Kamata pale katikati sawa sawa, midfield zote za nani zilikuwa zinamkimbia Kagoma. Gonga kisawa sawa. Ile ndo namba 6 sasa ya timu ya taifa.
Shabalala umemwona?
Alafu juu yake baada ya Kagoma juu yake unamjua nani?
Shaba umemuona pale?
Balaa Kante. Kante mwenyewe sasa. Hakuna jina linaloishia na Kante afu lisijue mpira. Kina Kolo Kante, kina Ledula Kante, au kina Kante au ni balaa. Alafu upande wa kulia huko
Sasa kama na Kante balaa sasa wewe si unaona pale Simba wenyewe wamemshusha Kante, Yanga pia wamemshusha Conte.
yule Conte, unajua tofauti ya Kante na Conte?
Singwe Kante.
Kante ni kitu kilichoimarika. Yaani kitu kinachojielewa, kitu madhubuti, ndio maana neno Kante Afrika Magharibi Senegali. Lakini Conte, neno Conte, Conte kiafrika Magharibi kule. Nchi nyingi za Afrika Magharibi lugha zao zinaingiliana ingiliana.
Mtu wa maana.
Conte ni kitu ambacho dhaifu.
Ndiwe.
Hivi kuna mchezaji mwingine unayemjua ana jina la Conte Ulaya? Nani? Kante mimi naye Kolo Kante, yule Conte nitajie mwingine nani mchezaji gani? Wewe vipi babu? Conte anakuwa madhaifu dhaifu, magoigoi.
Ila Shabalala ulimuona national team.
Shabalala nimemuona kipenzi chetu.
Mgoli wake.
Goli zuri, amefunga goli zuri na limeongeza thamani. Umeelewa? Na sasa hivi tayari vikao vinaendelea.
Nasikia mnamlilia tena.
Umeelewa? Shabalala anarudi nyumbani. Shabalala hawezi kwenda Yanga. Yule ndo kapteni, yule ndo kapteni wa timu ya Simba.
Shabalala
Shabalala hawezi kwenda Yanga.
Thamani imepanda vibaya.
na akienda hiyo tukufanyaje hivi?
Shabalala hawezi kwenda Yanga. Nipe kama wiki moja hivi mbele. Nitakwambia ngoja vyanzo vyangu vikae vizuri, lakini ninachojua viongozi sasa hivi wako kwenye vikao, mwana anarudi nyumbani.
Sasa kama mlishindwa kumlipa kipindi kile, sasa hivi mtaweza?
Inasemekana tayari
Nani ashindwa kumlipa? Si tutaka tumwache akatafute changamoto nyingine tu.
Thamani imepanda GB.
Samani nini?
Thamani yake imepanda.
Sasa wewe asajiliwe mtu bilioni 2 ashindwe kulipwa Shabalala milioni 200 300.
GB.
bilioni 2 nani huyo?
Si General Soa 2.6.
Makubaliano maalum yale. Makubaliano maalum yale.
Kwani walikuwa wanasema anauzwa shilingi ngapi Soa?
Waseme.
Kusema na makubaliano ni vitu viwili tofauti.
Makuba chochote, hata biashara yote lazima mfanye makubaliano.
GB 64 Mohamed Bajaber kutoka Kenya, timu ya polisi amekimbia kambi kwa ajili ya kuwahi pre-season ya mnyama. Hiyo nguvu nyinyi mmeitoa wapi GB?
Hivi hata wewe sasa hivi ndio ungekuwa ule Bajali, umeshasajiliwa na Simba, unatakiwa uripoti kambini. Hivi usingeenda? Watu wanaenda Egypt, watu wanaenda kulala, watu wanaenda kuvaa vifaa vya Diadora, vifaa vya Jairut. Hata wewe club na yani umetoka kwenye klabu namba 204 unakwenda kwenye klabu namba 5 barani Afrika. Hii bahati ya wapi? Kwa sababu ile dogo historical background yake amecheza timu hizi timu mbili tu, Simba ndo ya tatu.
Mbili.
Umri wake ni miaka 21. Si umeelewa? Amezaliwa 2003 tarehe 15 mwezi wa 8. Si umeelewa? Ndani ya Nairobi City. Timu yake ya kwanza anaichezea ni Nairobi City Stars. Amecheza misimu hiyo Dirisha dogo amechukuliwa ameenda polisi. Mechi 3 goli 3. Alafu leo unapata bahati moja kwa moja unakwenda Simba Sports Club. Sehemu ambayo wachezaji wengi wanaitafuta hiyo bahati hawaipati. Wewe umepata bahati hivi utakaa timu ya taifa wewe.
Umemfuatilia lakini
Si umeona Kibu Denis? Marekani moja kwa moja Misri. Ile Simba kule kuna raha.
JB.
Watu wanazurura sasa hivi hawana viwanja vya mazoezi, wanafanya mazoezi mara KMC, mara leo unasikia si wako Kinesi, mara si wapi. Avic Town kule kuna madeni. Si umeelewa? Kuna madeni kule. Kule hawaendi, hawaruhusiwi. Sasa hapo wanafanya mazoezi KMC.
Mwisho wa ligi bingwa wao.
Eh?
Mwisho wa ligi
Ubingwa wa Tanzania hapa ni mambo yako tu, mipango yako ikikaa vizuri, ukiiseti vizuri, ubingwa unachukua.
na vipigo
Twende mbele huko.
Mnashindwa wapi nyinyi?
Umeelewa? Twende wapi?
mbele.
Twende mbele.
Na vipigo bado mnadundwa tu.
We vipigo msimu wa mwisho. Msimu ule wa mwisho, msimu wa mwaka jana ni wa mwisho.
Mkifungwa unahama.
Msimu ule mlisema ni wa
Wapi?
Mkifungwa mnahama.
mwisho wa kupiga.
Wewe, hey.
Mkifungwa unahama.
Simba wana hatari, yani msimu timu ile, yani nasoa pale mbele.
Ukifungwa
Jinchazi au chini yake. Kushoto Mpanzu, kulia huku Kibu Denis au Mohamed Bajaber. Wewe niache kidogo.
unahama.
Msimu ule JB mlisema hivyo hivyo.
Nifungwa niama nini? Niame nendo wapi? Mimi na Simba, Simba daima. Kwani kufungwa nini? Real Madrid kashafungwa mechi ngapi sasa hivi na Barcelona?
Ila si ulisema unapigwa viboko wewe?
JB msimu uliopita mlisema hivyo hivyo.
Unapigwa viboko.
Eh?
Msimu uliopita mlisema hivyo hivyo.
Si ulisema upigwe viboko ukifungwa na Yanga?
Ile ilikuwa nani? Ile ilikuwa tangazo. Sio na tangazo.
Kwa sasa hivi ukifungwa fresh unavumilia.
Ndio mpira ulivyo.
Ngao jamii kishuka.
Utakubali mara sita mfululizo?
Ndio mpira ulivyo. Barcelona kashamfunga Real Madrid mara 5. Hawa Yanga sisi tulishawafunga mara 8 kuanzia mwaka 2000, mara 8.
Mfululizo.
Mfululizo.
Mara 8 mfululizo.
Mfululizo.
Ala, sasa nakwambia mara 8.
Watupanga
Mfululizo.
Mara 8 mfululizo. Wewe nenda kapekue huko kwenye vyanzo vyao, labda wafiche.
Yanga hii.
Yanga nakwambia mara 8 kashafungwa na Simba.
ya Moringa.
Mpaka waliua timu. Walivunja timu ile wakatoa wote wakaingiza tena watoto wadogo kina Anuari Awaze, sijui nani, sijui nani. Dalali ameiongoza Simba misimu 7 si misimu 8. Hajawahi kufungwa na Yanga. Sasa Yanga alifungwa mara ngapi? Unajua tatizo, kitu akikifanya Simba kinaonekana cha kawaida, akikifanya Yanga kinaonekana ile. Si umeelewa? Huyu Soa huyu kama ndo angekuwa amemchukua Yanga saa hizi mitandao yote ingekuwa imechafuka. Wachambuzi wote wangekuwa Soa Soa.
Washaanza kumloga huko.
Umeelewa? Sio wanalogeka wewe. Wameshindwa kumloga Bernard Morrison, ni Mgana analogeka. Wewe unafahamu masiala na Mgana?
Bwana, kilichowafelisha mwaka jana ni kitu gani hasa mkashindwa kuchukua ubingwa? Nikianzia huko.
Ni mipango tu. Mambo yalikuwa yanaenda vizuri, mechi ya mwisho ndio ilokuja kuharibu. Kwa sababu mechi ya mwisho inaonekana kama kulikuwa na maagizo fulani. Mechi yenyewe mara watake kuja, mara hawataki. Tarehe zikipangwa wao wanagoma, wanafanya nini, wanafanya vurugu, mara wazuie Simba kufanya mazoezi. Yaani si waliwatoa Simba mchezoni, lakini msimu huu tulikuwa mabingwa ni sisi.
Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba kwa msimu unaofuata hakuna timu ya kuwatoa mchezoni.
Hakuna timu itakayotusumbua msimu unaokuja. Huu ni ubaya ubwela namba 2. Yaani msimu hakuna masiara.
Huyu ni mbaya.
Ubwela namba 2.
Bwana, nikiondoka huko JB, umemwona msemaji wa klabu ya soka Young Africans ameoa.
Nimeona ameoa, nampa pongezi mtoto wa Kiislamu mwenzio anapooa. Unajua Mwenyezi Mungu katika mambo matatu anakwambia afanyiwe haraka: ndoa, umeelewa, kifo na swala la kusilimu dini, kuretadi. Hivi vitu vitatu. Sasa ukiona Mungu amevitaja, basi hivyo vitu mtu akikifanya unatakiwa umtakie heri na umtakie dua njema. Kwa hiyo mimi nimempongeza Bwana Ally Kamwe kuoa. Manake sababu mpaka anafika umri ule sio kama alikuwa afanyi, na maana alikuwa anafanya hayo mambo lakini kwa vificho vificho,
Anafanya nini?
Kwa Ngwale aoe.
umeelewa eh? Sasa kwani shida zake alikuwa lazimalizie wapi? Kwa hiyo sasa hivi ameamua kuhalalisha, tunamsifia. Ni jambo zuri.
Kijana wako aoe.
Kamuiga kakake. Kamuiga kakake.
Kijana wako aoe sasa naye.
Asi alianza kuoa Ahmed Ally. Kaanza kuoa Ahmed Ally ndo akaja kuoa. Ahmed Ally sio mke wa kwanza, yule wa pili.
Mwambie na Ngwale aoe.
Yeye ndo mke wa kwanza. Ndio maana tunataka hapa hata na nyie nao muoe vijana.
Ngwale.
Swaiba wangu Bwana Ngwale naye aoe. Sanga naye uoe. Watu muoe bwana. Kina lobi lobi nyie. Sio mnaishiishi tu kimtindo mtindo.
Bwana, nikiachana na hivyo, kuna miongoni mwa kauli alizungumza na kusema maamuzi mengi aliyokuwa akiyafanya nilikuwa ni kama vile anakurupuka kwa sababu hajaoa. Ila sasa hizi anapokuja anakuja na staili mpya. Hata kama akilala akiamka anakuwa anajua kabisa nyumbani na familia hapa. Kwa hiyo maamuzi atakayo
Mimi ninachokiona utoto utamwisha.
kwani ni kama mtoto.
Utoto utamwisha. Hata kuna matamshi mengine anakuwa unajua mtu kama ukiwa una mke Hata mambo yako unayoyafanya unakuwa uogopi kwamba naweza nikaiacha familia yangu. Kwa hiyo kwa mfano kama ile swala ulifanya Tabora, kama angekuwa na mke lile asingefanya. Unajua ukishakuwa na mke unakuwa na uoga kwamba da, nikienda ndani au nikifanya hichi tayari nitajishushia hadhi au naweza nikaenda ndani nikaiacha familia yangu. Kwa hiyo mimi naona utoto atapunguza sasa hivi.
Mtoto unaisha.
Utoto utaisha.
Kwa hiyo Ally Kamwe alikuwa na
Ila usajili wa Soa unajua umesababisha kumkosesha furaha Ally Kamwe. Hadi Fungate unajua aliailisha. Ule utambulisho wa Soa. Ally Kamwe kavunja mpaka Fungate. Kavunja Fungate.
Kuna sio kweli. Hiyo ndoa.
Ndoa.
Kwa hiyo Soa kaachisha vingi.
Soa akaharibu vitu vyake, kaharibu yaani Soa utambulisho Simba bwana wajanja sana. Walivyoona Ally Kamwe anaingia kwenye ndoa tu akamtambulisha Soa. Bwana Ally Kamwe siku ile ile kasahau kama yeye bwana harusi, kaitisha press. Kaitisha press tena press yenyewe waandishi wa habari hakuna. Kafanya kuchukua masimu yale ndo akaanza kuongea. Soa bwana akamharibia ndoa Ally Kamwe.
Kwa Simba wamefanya ubaya ubwela namba 2.
Ule ubaya ubwela namba 2. Ubaya ubwela namba 2.
Tutarajia kitu gani haswa msimu ujao mkiwa kama mashabiki? Na pengine labda mkikosa ubingwa kwa msimu ujao, mtahisi ya kwamba mna gundu ambalo linaloendelea ndani ya Msimbazi, au mtakuwa mnadhani ni kitu gani ambacho kinachoendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi?
Uwezi ukawa na forward kama Soa ambaye anaweza akakupa goli 15 plus. Si umeelewa? Uwezi ukawa na mchezaji kama Elia Mpanzu ambaye atakupa 10 plus. Uwezi ukawa na mchezaji kama Jinchazi au mfungaji bora MVP akupe 15 plus alafu ukose ubingwa. Tukiukosa ubingwa mwaka tutajua kweli tuna gundu. Lakini tukiukosa ubingwa tutaona kweli tuna gundu, lakini kwa msimu unaokuja kwa aina ya timu tuliokuwa nayo ubingwa ni mapema sana.
Kosa Engineer jana amewaita na amewaambia.
Nani?
Engineer Hersi amewaita na amewaambia.
Kawaambia kina nani?
Si miongoni mwa wachezaji wapya ndani ya Yanga Afrika.
Kwa uwezo ukaupata ubingwa wachezaji wenyewe wapya wale, wachezaji wengi wapya.
Anataka ubingwa msimu ujao.
Yanga tatizo lake ni namba 6. Wewe utakuja kuniambia huu mlija wakati ndio wenye tatizo Yanga. Kumpata mbadala wa Khalid Aucho ni ngumu sana. Yaani afadhali huyu mtoto Conte angekuja afu chini yake. Yaani angekuwa anakaa nyuma ya Aucho. Yaani Aucho anacheza akichoka ndo anafanya nini? Yule dogo anaingia sabu. Lakini kwa kusema kwamba yule anaweza kuziba pengo la Aucho, Aucho ndo alikuwa anaamua Yanga icheze vipi. Hata kuja kuniambia, mimi nawaambia kabisa. Yaani Aucho ndio pengo la Yanga na kumpata mbadala wa Aucho ni ngumu.
Shukrani sana Kibi.
Asante sana.